Wema kabisa.
Fresh.
Mbona kinyonge alafu Simba anashuka dimbani kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar?
Hamna, sio kinyonge wala nini. Simba kama unavyoijua leo tunashuka dimbani kuelekea mchezo na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo sio kinyonge wala nini, tunaijua timu yetu, tunaijua sasa hivi jinsi tulivyo. Kwa hiyo haina shida, tunasubiria muda tu ufike. Tupo hapa uwanjani au tupo jirani na uwanja, tunasubiria muda ufike, game iendelee. Mtaona leo boli inatembea
Boli inatembea kwa Mgunda.
kabisa kabisa, naamini hivyo.
Bwana, mchezo uliomalizika wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutoshana nguvu dhidi ya klabu ya soka ya Namungo Football Club pale Majaliwa Stadium. Hii leo kama mashabiki wa Simba mnakuja na staili ya namna gani haswa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi?
Kama ninavyojua Simba ina ukubwa mzito sana, ila kutokana na sasa hivi tu morali ipo chini kidogo kutokana na matokeo, ila tunaomba mashabiki zetu waje uwanjani kuiangalia gemu ya Simba na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo wasivunjike moyo, hii ndio timu yetu, tumalizie ligi. Baada ya hapo na mengine yanafuata, furaha yetu itarudi tu, sio kwamba tumepoteza furaha, hatujapoteza furaha.
Wana Simba bado mna imani na Mgunda kwamba hii leo boli litatembea?
Leo boli litatembea na sio hilo tu. Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Simba, kuanzia rais mpaka mwenyekiti, nilikuwa naomba kuanzia leo sio Mgunda wa mkabidhi kama kaimu kocha, wa mkabidhi kocha mkuu kuanzia leo mpaka msimu unaofuata, waingie naye mkataba. Mgunda kama Mgunda awepo kocha mkuu, amtafute msaidizi wake, boli itembee, alafu tuone kocha yule ataifanyia nini Simba au ataonyesha nini. Ila ninachoomba uongozi wa Simba ifanye usajili wa kueleweka basi.
Na zile taarifa za Kibu Denis kwenda Yanga mnazipokeaje? Maana zimekuwa na trending sana katika mitandao ya kijamii.
Unajua bwana, zile taarifa zile mimi nasema hazina ukweli ndani yake, sio kwenda Yanga. Jana nilikuwa nasikiliza michezo, meneja wake anaongea kusema yule kapata ofa kutoka Sweden na Misri, ofa mbili zimepatikana ndani ya Tanzania, bado ofa yoyote haijaingia, ila kutokana na sisi Watanzania tushazoea vidokezo vingi, vionjo vingi, haina shida, lile jambo dogo tu. Walikuwa wachezaji wangapi pale Simba? Walikuwa wachezaji wengi sana. Kwa yule yupo kama anahitaji, wakimalizana na Simba vizuri, mkataba wake unaisha. Wasipoelewana, wasipofikiana na viongozi, haina shida, atakwenda timu yoyote anayotaka, sio Yanga tu, Azam, Mtibwa, si nani nani, atakwenda.
Lakini Engineer Hersi amesema kuna usajili ambao atakwenda kuufanya na pale Msimbazi atakwenda kuweka bango.
Lile la jezi namba 6 sio tatizo. Mimi najua tu pale Simba sasa hivi usajili utakaofanya watatoka wachezaji wengi sana. Alitotuvunja moyo washabiki wa Simba, hatutoathirika na lolote lile. Japo Engineer Hersi amesema kuna jezi namba 6. Jana nilikuwa namsikiliza, kasema kuna jezi namba 6 ile bado ipo, ile kupewa Maxi walimkosa msimu ule, msimu huu atapatikana jezi namba 6, kazungumzia mwenyewe jana.
Jezi namba 6. Lakini ameenda kwa kina kusema na bango litabandikwa Msimbazi.
Sio tatizo, alituvunje moyo wana Simba. Simba itabaki kwa Simba. Wachezaji wale wataondoka, baada ya kuondoka watakuja wengine, kwani walikuwa Kibu tu. Nasema sana Simba watatoka wachezaji wengi sana, na wengi wanawazungumzia na wanawahitaji Yanga. Wanatumaini wakiingia pale Yanga watafanya vizuri, watafanya makubwa kama waliofanya Simba.
Vipi Chama anaweza akawepo kule?
Siwezi jua kutokana kuna hizo za ndani zaidi. Chama, Kibu, si nani, unaweza ukaona paka Inonga anaenda kule. Kwa ni kitu cha kawaida.
Mpaka Inonga tena.
Unaweza ukasema paka Inonga anaenda kule, hizo si za ndani mzee. Mimi nakupa za ndani, hizo zote za ndani ninazokuambia.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba wanaotazama video hii labda ambao bado hawajafika uwanjani?
Mimi natumaini kwamba leo tuna mechi hapa uwanjani. Waliopo nyumbani, mechi saa 10, wajitahidi watoke mapema tu wahudhurie uwanjani, tuje kuangalia mpira. Hii ndio timu yetu. Tulivyoanza nayo, tumalize nayo. Siku ile tulikuwa kule Namungo, hatujakuwa wengi zaidi, ila hapa tupo nyumbani.
Ruangwa.
Kama tupo nyumbani Dar es Salaam, tunatakiwa tufike kwa wingi tu uwanjani.
Vipi ubingwa mnauona?
Ubingwa kwa kweli mimi kama shabiki wa Simba siwezi jua.
Kama mtani hapa katikati atapotea na mimi hizi zilizobaki nitazimalizia vizuri, inawezekana lolote linaweza kuwa.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema hata nafasi ya pili yenyewe ishakuwa ni nadra.